Mheshimiwa mgeni rasmi, sitokuwa mchache wa fadhila kuwashukuru IRI ambao ni International Republican Institute. Taasisi hii iko Dar es Salaam, inafanya kazi kule, lakini kama ambavyo wao walizungumza kwamba tumezungumza kwa pamoja, tumekuwa na mashirikiano na wao wana interest ya kuja kufanya kazi hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo ofisi ya mrajisi sisi tumewakaribisha. Lengo kuu la kuwakaribisha IRI ni kuweza kutanua fursa, Mheshimiwa Waziri, fursa ambazo wataweza kuzipata vijana wetu wa Kizanzibari katika kutanua wigo wa kujua masuala ya utawala, lakini vile vile kupata ujuzi wa uanzishwaji wa miradi mbalimbali ambayo itaweza kuleta tija kwa vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna haja ya kuangalia namna gani tunaweza tukawa connect vijana wetu katika microfinance institutions. Inaonekana kwamba bado wako vijana wengi tu ambao tayari wana elimu ya ujasiriamali, lakini namna ya kufikia taasisi za fedha inakuwa kuna ugumu wake. Lakini pia suala ambalo pia linazingatiwa sana serikali ni kuona namna gani vijana wetu hawa, hasa wale ambao wana ujasiriamali, wanaweza wakapatiwa mitaji, yani capital, kwa ajili ya kuendeleza kazi zao. Tukiweza kufanya hivyo pia, tukiingia katika uchumi wa bluu, tukiingia katika fursa nyingine ya ujasiriamali, tuingie katika miradi hii ambayo mtakuja kuianzisha, hatimaye na imani kwamba ile kupiga kelele vijana kila siku ajira, basi sisi tutakuwa tumeweza kujiajiri wenyewe na hatimaye tutaweza kujiendeleza katika kazi mbalimbali ambazo tutakuwa tumeziibua na miradi ambayo tutaona ina tija kwetu sisi. Ni wazi kwamba haiwezekani watu wote waweze kuajiriwa serikalini. Serikali zipo ajira lakini ni chache, lakini vijana tuna nguvu na nina imani kwamba mnaweza mkaanzisha ajira mbalimbali kwa kutumia fursa ambazo zipo.
Kwanza nimepata dondoo kuhusu haya mafunzo kwamba lengo kubwa la mafunzo ni kuwawezesha vijana kuweza kutambua masuala ya kiutawala, lakini pia kupata uwezo wa kubuni miradi ili waweze kuitekeleza, na nimeambiwa kwamba IRI iko tayari kusupport ile miradi ambayo itaonekana inafaa ili iweze kutekelezwa na hatimaye vijana waweze kujisaidia. Na mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, niungane na wenzangu kuwapongeza sana uongozi wa IRI kwa kuandaa mafunzo haya, lakini vile vile kwa kubuni kitu kizuri ambacho kitaweza kuwasaidia vijana. La kwanza, ndugu washiriki, ningependa sana kuona mkidadisi na mkiweza kujenga hoja juu ya ile miradi ambayo itatekelezeka. Vijana mara nyingi tunakuwa tunafikiria vitu ambavyo wakati mwingine kwa namna moja au nyingine havitekelezeki, au tunakuwa hatupendi kuanza na hatua ndogo na baadaye kufikia ile hatua kubwa. Kwa hivyo tujaribu kuangalia uhalisia wa maisha ya Mzanzibari, tujaribu kuangalia hali ya uchumi, lakini tujaribu kuangalia hali za vijana wetu pamoja na uwezo ambao vijana wetu wako nao. Kwa hivyo tumekuja hapa naamini kuja kuwawakilisha vijana wetu wa Unguja na Pemba. Sasa tujitahidi katika kuhakikisha tunachokipendekeza, tunachokibuni, endapo kitakubalika, endapo kitapita, vijana wetu wataweza kukitekeleza ili waweze kujisaidia. Lakini la pili, nilikuwa naomba ndugu zangu ambao mmekuja hapa kujifunza, baada ya mafunzo haya yasiishie humu ndani, mujiorganize kama mlivyo, mutengeneze mazingira. Na hili niseme tu kwamba Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo iko tayari kusupport. Mupite kijiji kwa kijiji, mupite mtaa kwa mtaa, mkatoe elimu ambayo mtakuwa mmepatiwa hapa, ili na vijana wenzenu hata kama si kwa vitendo, lakini na wao wapate kufaidika nayo. Tujipange vizuri, tutatoa ushirikiano kama wizara kuhakikisha nyinyi ambao mmepatiwa haya mafunzo na nyinyi mnawapatia wenzenu, ili endapo yatakuja kuanza kutekelezwa yale ambayo yamekubalika hapa, basi na vijana wenzenu ambao watafaidika Waweze kuwa wepesi wa kutekeleza na hatimaye tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini sasa vile vile nizungumze kwa wakufunzi ambao tunatarajia kuwafundisha. Kama nilivyokwisha kuambia washiriki, nanyi vile vile nitaomba niwaambie ya kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara yake ya vijana, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia vijana hususan katika masuala ya kujikwamua kiuchumi. Na ninaamini katika mafundisho yenu pia mumelenga ile suala zima la kuwawezesha vijana kujikwamua kiuchumi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba katika mafunzo ambayo mtayatoa, tuhakikishe ile knowledge ya vijana kuweza kutengeneza ile ideology ya kujikwamua kiuchumi na kujiajiri wenyewe, basi iwe imeenea kwa upana sana. Nafahamu kuna vijana wa aina mbalimbali hapa. Katika utambulisho nimefurahi kusikia kuna vijana wanatoka vyama vya upinzani, kuna vijana wanatoka chama tawala, kuna vijana wa kawaida. Kwa kweli nimefurahi kuona ujumuishi wa namna hii, kwa sababu tunapokuja na ajenda ya maendeleo hatuzingatii chama cha mtu, hatuzingatii itikadi ya mtu, wala dini, wala rangi, wala kabila, wala jinsia. Tunao viongozi wetu mbalimbali wa kisiasa, wa kiserikali, ambao kwa namna moja au nyingine wanawasaidia vijana pengine kwenye mambo ya michezo. Kila siku ukiangalia television nakuta vijana wamepewa jezi, wamepewa mipira. Kumbe sasa ni wakati wa vijana walau ukawapa kitu ambacho wakikaa sasa wanaweza kuzalisha na wakapata kipato cha mmoja mmoja. Hilo ndio ambalo vijana wetu sasa hivi wanalitaka. Sasa tunapopata misaada kutoka taasisi kama hizi kuja kutufundishia vijana wetu masuala ya kiuchumi, masuala ya kuweza kujitambua, kwa kweli inakuwa ni faraja na mimi nitafurahi zaidi. Lakini tu vile vile niseme kwamba ofisi yetu iko wazi. Baada ya mafunzo haya, kama mtaona kuna jambo ambalo moja kwa moja linahitaji mkono wa serikali kupitia wizara yetu ya vijana, basi tunawakaribisheni sana katika ofisi yetu. Kwa hayo machache, asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme nawashukuruni na nakutakieni semina njema, na naomba nitamke rasmi kwamba semina hii nimeifungua rasmi. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.